Windowcleaner ni aina ya sabuni ya maji ambayo hutumika katika kuoshea madirisha aidha ya nyumba au madirisha ya gari. Lakini kwa sababu tunajifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kutoka Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi kupitia hizo namba zinazoonekana, siku ya leo bila uchoyo tunaenda kuangalia utengenezaji wa windowcleaner au dawa au sabuni ya kuoshea madirisha za nyumba au vioo. Sasa hatua ya kwanza lazima uchukue tahadhari, utavaa gloves zako vizuri kabisa mikononi. Subscribe msikilizaji kama unapenda kujifunza, kisha utavaa maski, lakini pia nitavaa miwani kwa ajili ya tahadhari. Kumbuka msikilizaji, ukiwa unatengeneza bidhaa hii hapa ni vizuri sana kuchukua tahadhari kabla ya kuanza ukorogaji au kuchanganya malighafi zako kwa wakati mmoja. Jaba hilo hapo liko tupu, nitaanza kwa kupima maji. Msikilizaji, kuna kitabu nimekuandalia hicho hapo, kina bidhaa zaidi ya 20, vipimo, procedure zote. Kwa kukipata, namba za simu hizo hapo, ni text WhatsApp. Karibu sana, subscribe Lodness Enterprises, tunahakikisha mafunzo yanakufikia. Hatua ya kwanza tunaanza kupima maji katika jaba. Kama unavyoona ninahesabu. Ukitaka vipimo, kitabu hicho hapo nimekuandalia, Mwalimu Almasi, hatuna uchoyo Lodness. Lakini kwa wale ambao wanapenda kujifunza, usiache hicho kitabu. Kwa wale ambao wanataka kuingia darasani, namba za simu hizo hapo ni text, niambie mwalimu nataka kujifunza. Na mimi nitakupokea vizuri na nitakupa maelekezo, kisha utayafuata na utaanza darasa. Baada ya kupima maji, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Lodness Enterprises, baada ya kumimina maji tunamimina sabuni. Sabuni ile ambayo umeitengeneza kama anavyoelekeza katika utengenezaji wa sabuni, utaimimina hiyo sabuni, lakini cha kwanza kinatangulia maji. Baada ya kuweka sabuni utaanza ukorogaji kama inavyoonekana kwenye display hapo. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja, msikilizaji, nimekuwa nikielekeza watu siku zote. Baada ya kukoroga kiasi fulani, unaweka perfume kwa ajili ya manukato. Nataka windowcleaner inukie vizuri, aidha mtu akisafisha nyumba yake au akisafisha magari panukie vizuri. Msikilizaji, karibu kwenye Ujasiriamali Unalipa. Baada ya kuweka perfume, kitu ambacho utatakiwa ukifuate, utaweka vinegar, na hii ndo malighafi mama ambayo inaenda kuondoa uchafu kwenye madirisha aidha ya gari au madirisha ya nyumba. Baada ya hapo, msikilizaji, utakoroga na utaweka rangi. Baada ya hapo bidhaa yako itakuwa imekamilika, utaifunika masaa kadhaa. Subscribe, chukua kitabu, ingia kwenye madarasa ujifunze ujasiriamali.